Mwanangu, mimi nimekuita hapa, ndugu yako Tifa ana siku ya tatu leo hajarudi nyumbani, siku ya tatu
Naam. Ndio. Siku ya tatu. Mmemfanya nini?
hatujamfanya kitu. Huwa anaendaga kwa marafiki zake, anazurura, anarudi.
Hajakerwa kabisa.
Hajakerwa. Dadake hapa tumemtafuta kwa marafiki zake wote, wanaambia sisi hatujamuona, lakini mimi nina wasiwasi, nina wasiwasi kabisa ya mwanangu, hayuko sehemu salama.
Na shida. Mm. Mm. Eh. Mm. Ndio.
Kwa hiyo mimi nimekuita hapa unisaidie kutafuta, unisaidie kumtafuta Tifa.
Ndio.
Nyinyi mna simu zenu nyie vijana, unampiga picha, unaenda kwa marafiki zako, mnaulizia ulizia, mwanangu nimpate, sina amani kabisa na uko alipo.
Ndio tunasema. Eh. Eh.
Dada yake kamuulizia kote kwa marafiki zake, anaambiwa hayupo. Atakuwa wapi?
Eh. Basi mama, usiwe na hofu, usiwe na hofu wala usiwe na wasiwasi. Kama ulivyoniambia, sisi tutaenda tukamtafuta. Na tutamtafuta, tutampata. Wewe usiwe na wasiwasi. Kama ulivyoniambia, tutachukua picha yake na rafiki zangu, tutamtafuta, tuwaje aidha mitandaoni wapi, tutampata. Kwa hiyo kuwa na amani.
Lakini mimi nina wasiwasi sana, nahisi Tifa hayuko sehemu salama.
Wewe wala usiogope mama. Wewe mama wala usiogope. Sisi tutaenda, tutamtafuta. Kama ulivyoniambia, tutampata. Wewe fanya mambo yako vizuri, kuwa na amani. Sisi tutampata. Yaani wewe fanya kazi zako, kuwa na amani.
Mambo yangu hayaendi, kula mimi chakula hakipiti.
Kuwa na amani mama.
Siku ya tatu mwanangu yule ni mdogo.
Kuwa amani, kuwa na amani kabisa mama, tutampata. Usiwe na hofu, usiwe na wasiwasi. Niambie jinsi tutavyofanya, lazima tutampata.
Sawa, nitashukuru.
Basi mama, nisikae sana. Ngoja kama ulivyoniambia nikatafute, nikaanze tukamsaki kwanza. Maana ulinishtua kweli, yani hata mambo yangu inabidi niache kazi zangu tukamtafute.
Sawa sawa, mimi nitashukuru nikimpata mwanangu.
Ah mama, ah kweli.
Aye, aye, ao, ao,
Hata mimi mwenyewe sijui mdoli kauleta nani pale nyumbani, maana nilipofika tu nilikuta pale mlangoni.
Pale kwenu hamna mazoea ya kucheza cheza watoto pale?
Kwa mazoea hapana. Alafu hata kama watoto wakaja kucheza hawawezi kuacha mdoli mlangoni.
Kwa kaka yako yani ulivyoenda pale nyumbani, yani hujaona dalili zozote za kurudi mtu toka alipotoka hapa.
Yaani nilivyorudi kaka hayupo, mimi nimekuta tu mdoli umewekwa pale mlangoni.
Ah, wewe nawe bwana. Wewe usiwaze, hivi ni mdoli tu, watoto watakuwa walikuwa wanachezea pale kwenu wamemsahau. Wewe nawe unababaika na vitu vidogo, si mdoli tu kabisa, nawe unaona mdoli kabisa, una wewe shoga yangu unaogopa midoli.
Na mzuri itakuwa sijui watoto ndo wameuacha.
Hao watoto tu bwana.
Aya, tuachane na ushoga wangu. Vipi wa ugali upo uko ndani?
Wewe nawe. Muda ule tu umetoka hapa, mimi nimesonga zangu kiugali, nimekula, nimebakisha kidogo kilinishinda. Sasa labda sijui ukaangalia, labda utakufaa ule.
Aya, ngoja nikaangalie.
Mchukue na mdoli wako, mbona unamwacha? Nenda naye huko huko mdoli wako hapa mwenzangu. Haya.
aye, aye, ao, ao,
Ah, sasa vipi?
Ah, safi niambie mbao mbao.
Pesha kama kawaida.
Ah, good tu vipi?
Pesha kali vipi?
Ah, hapo kaka, sijui wewe.
Ah, pesha hapa mwanangu nilikuwa kwa mkubwa wako.
Ndio mkubwa.
Eh, nilikuwa namuulizia mshikaji Kingamuzi yule. Hivi hajafika mtaani kwenu pale?
Kingamuzi?
Eh.
Ah, mimi bado nimekaa ila Kingamuzi mimi sijamuona bwana.
Maana tangu tulivyoachana jana.
Kingamuzi. Ah, Kingamuzi sijamuona. Labda sijui labda tumpigie tumuulizie kama yupo pale.
Mjaribu kumuuliza bi mkubwa labda kwenda labda yupo labda aliingia na kutoka.
Tumpigie Kingamuzi yupo pale. Kingamuzi.
aye, aye,
Halo.
Halo.
Kuna nini?
Hivi Kingamuzi hapo umenionea?
Kingamuzi ndo nani?
Kingamuzi si Mela.
Ah, Emela.
Hujamuona?
Kuna nini kwani?
Mimi sina shida naye ila kimbao alikuwa anamtafuta hapo. Kwa hiyo nikasema hebu nikuulizie wewe labda kama umemuona nimwambie hapo. Nimekutana na kimbao njiani
Mimi sijamuona. Hajaja hapa. Na kama siku mbili sijamuona.
hapo mama wasiwazi. Ah, sawa.
Vipi anasemaje?
Ah, Kingamuzi hayupo, hajamuona.
Mtihani. Hauna shida.
Kama kuna shida gani?
Mwanangu wewe acha. Sema fresh. Wewe ukimwona mwambie namtafuta. Au vipi?
Namtafuta.
Wewe unaelekea hivi?
Nenda.
Basi kwa mimi naishia kati hapa. Tutawasiliana. Wewe ukimwona utamcheki.
Hivi mdogo wangu Sanda.
Poa, shikamo.
Marahaba. Vipi huko umenionea Tifa?
Tifa, hata msihangaike kumtafuta, ipo nyumbani.
Hivi yupo kwenu?
Eh,
Yupo kweli, yupo nyumbani?
eh, ipo nyumbani.
Ah, basi tunamtafuta sana. Basi kama yupo kwenu, ngoja nikamwangalie. Basi tunamtafuta sana, ngoja nikamfuate. Hivi uliniagiza nini vile?
Bibi na biskuti.
Ah, nimeshasahau mdogo wangu. Pipi na biskuti, basi muda mwingine nikija nitakuletea, usiwaze. Umesikia? Wewe nikumbushe. Sasa mtu mzuri eh?
Haye, haye, ao, ao,
Zawadi.
haye,
Zawadi. Zawadi. Huyu naye kalala usingizi mzito saa hizi mchana. Zawadi. Zawadi. We Zawadi. Zawadi. We Zawadi. Kimekukuta nini rafiki yangu, mbona huamki? Zawadi. Zawadi, shoga yangu umekufa, mbona sielewi mwenzio? Zawadi, nitabaki na nani mwenzio? Udugu wangu utakimbizana na nani? Unaniacha mwenyewe udugu wangu jamani.
haye, haye,
Zawadi. Zawadi. Zawadi, basi amka uniage udugu wangu.
ao, ao,
Zawadi, basi amka shoga yangu uniage jamani mwenzio.
haye, haye,
Nitabaki na nani mimi? Zawadi, hebu amka bwana, usinitanie Zawadi, mbona unakuwa hivyo mwenzio?
ao, ao.
Mama, nitakimbia na nani udugu wangu umeniacha.
Minaamini Baba Mungu ameiumba dunia kwa mapana yake, tuchita wale walimwengu.
Amka uniage udugu wangu. Amka. Zawadi.
Riziki atatoa kwa mafungu, yani kila mja na muda wake, tusigombane walimwengu.
Ila binadamu tumegeuza dunia ni uwanja wa vita, ila binadamu tumegeuza dunia ni sehemu ya kutisha. Ona unaomwamini leo anakuuliza kesho, mnalopanga.
Halo mama. Yes, shikamoo. Mama. Ah, mama kuna simu ya dharura nimeipata. Ila sasa da ile issue yetu ya kumtafuta Tifa si itakuwaje? Maana nimepata kazi nimeambiwa inahitajika nifike leo kwenye yale maombi leo tumaga yale. Sasa leo ndo amejibiwa, nimeambiwa leo nahitajika nifike. Sasa sijui nitafanyaje mama. Kwa hamna shida mimi niende. Utamtafuta? Ah, basi kama utamtafuta sawa mama, ngoja mimi nifanye nijiandae niende, maana ni mambo yanahitajika leo leo. Ikikosekana.
Hae, hae, ao, ao,
Eti
hae, hae,
nenda kwa mama Sandra, kuna mzigo nilimpa, mwambie akupe.
ao, ao.
Sawa mama, ngoja nivae niende.
Baba Mungu
Ah, changamka.
Haya.
ameumba dunia kwa mapana yake, tujitawale walimwengu. Riziki atatoa kwa mafungu,
Imekuwa ni ghafla sana. Maana baada ya kumaliza kula chakula akaniambia anaenda nje kupumzika. Na mimi nilivyomaliza kula ikabidi nitoke nje. Nafika nje namkuta kweli kalala kwenye mkeka. Ndio hapo mauti ulipomkuta. Sasa sielewi kimemkuta nini rafiki yangu. Mpaka sasa hivi na maswali mengi sana na siyapatii jibu bado.
Sawa, ila mimi naumia sana kwa sababu mimi ndo nimekuwa naishi na mdogo wangu na mimi ndio najua umuhimu wa mdogo wangu, ila nakuhakikishia nitalifuatilia hili. Nitakayegundua amemfanyia ubaya mdogo wangu, aisee, nitakuwa naye sahani moja, kwa sababu mimi siwezi nikakubali mdogo wangu apotee kirahisi kama hivi. Mimi ndo naumia, na yule mimi ndugu yangu mimi tumeachwa yatima, tumeachwa wawili, mimi na yeye tu, baba na mama tayari washatangulia. Haiwezekani mtu anakuja kirahisi rahisi anaondoka kama hivi.
Ila kuwa makini, maana kifo chake kimekuwa cha ghafla sana, hata mimi mwenyewe nashangaa ni yani imekuwa kuwaje. Sasa na wewe inatakiwa uwe makini pia, usije ukafanya vitu kwa kukurupuka.
Nisikilize, yaani unaposema niwe makini, naumia ni mimi. Wewe yule ni shoga yako, mimi ile ni damu yangu. Wewe hujui jinsi gani mimi ninavyoteseka, ninavyopata tabu. Yaani mimi nakuahidi, ninakuahidi tena, naongea mara ya tatu, ninakuahidi, nitakayegundua alofanya hili jambo la kumpoteza mdogo wangu katika hii dunia, kaniacha mimi peke yangu, kwa maana sina mama sina baba, nimebaki na mdogo wangu naye kaondoka. Kwa maana mimi nimebaki peke yangu kama peke yangu. Sitokubali kukubali mdogo wangu ateketee kizembe kama hivi, siwezi kukubali. Wewe niachie mimi, afu uone jinsi nitakavyofanya mimi mwenyewe. Mimi ndo najua jinsi nitakavyofanya. Wewe usipate tabu, niachie mimi. Mimi si ndo wa kiume, yule si ndugu yangu. Mimi nitapambana, nitafuatilia, nitajua chanzo na mzizi wa uliofanya mpaka mdogo wangu afariki, kwa sababu alikuwa haumwi hata malaria, hata ukucha. Ghafla tu kama hivi, siwezi kukubali.
Na hicho ndo kinachonishangaza. Basi sawa.
kila mja na muda wake, tusigombane walimwengu. Ila binadamu tumegeuza dunia ni uwanja wa vita, ila binadamu tumegeuza dunia ni sehemu ya kutisha.
Odi. Masandra. Masandra. Masandra.
Ona unaomwamini leo hae, hae.
Ao, ao, oh. Mimi Baba Mungu ameiumba dunia kwa mapana yake, tujitawale walimwengu. Riziki atatoa kwa mafungu.